Yo, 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 you are most welcome to Jenga Ndoto Podcast. Hii ni MBILINYI Online Academy na mimi naitwa Dr. MBILINYI. Sasa karibu tena katika hii podcast, na siku ya leo tutaenda kuangalia kwa ufupi zaidi kuhusiana na tofauti kati ya akili ndogo vs mtaji mkubwa au mtaji mdogo vs akili kubwa. Umeona, swali langu ni hili hapa. Akili ndogo, swali langu ni hili hapa. Kwa nini watu wenye wanaoonekana wana akili ndogo ndio wenye uwezo mkubwa tofauti na wale wanaoonekana wakiwa na mitaji mikubwa lakini uwezo wao ni mdogo? Na hili hapa swali limekuwa likileta mkanganyiko sana juu ya watu wengi kwenye vichwa vyao. Tuangalie akili ni nini? Akili ni nini? Akili hapa ni uwezo wa mtu binafsi kuona fursa. Umeona, kwa mfano anaweza kaona njia mbadala ambayo inaweza kutatua tatizo, mipango, umeona, lakini pia anaweza akawa anaona kupitia makosa ya watu wengine au makosa yake ya yeye mwenyewe binafsi. Umeona, kabla hujatafuta mtaji hakikisha una vitu vifuatavyo. Namba moja, unatakiwa upate ujuzi, kwa mfano ujuzi wa kuuza, ujuzi wa kufanya marketing, ujuzi wa kufanya orientation. Lakini namba mbili, tafuta tatizo la kutatua, which is your solution you provide to the community. Lakini namba tatu, fanya pilot test, majaribio ya kwanza kuhusiana na hicho kitu ambacho unaenda kukifanyia. Nenda kapeleke bidhaa zako sokoni. Market it. Umeona? Pilot test, lazima ufanye pilot test kwa siku ya kwanza, uangalie bidhaa zako zinakubalika, bidhaa zako zikoje. Lakini mtaji mkubwa bila akili.